Serikalini. Ushajiuliza kwa nini alitolewa?
Mheshimiwa diwani
Kwa nini alitolewa kule?
ameamua kuchagua upande,
Kwa sababu ya uchawa umezidi, si ndio? Sasa uchawa wake yeye asione na wenzie wote wako hivyo. Hii dunia kuna kupanda na kushuka. Leo hii anajiona yeye kapanda, ila ipo siku tutakutana huko huko ambapo yeye anatutukana sisi. Yeah.
lakini tunajua kabisa ili uweze kutoboa ama ili uweze kufikia mafanikio, tunajua sometimes inabidi kuconnect dot na binadamu ndo anaweza kukubeba. Ukiachana na Mwenyezi Mungu anakupa baraka kwa kupitia binadamu, na yeye anajitamba kwamba bana Diamond Platnumz ndo kampa baraka, yani kwamba yeye bila Diamond Platnumz hawezi kuishi hapa town. Wewe unamwambiaje kuhusu hilo?
Asa ndugu mwandishi, nikuulize swali moja. Wewe ushawahi kuona wapi mwanaume anajitamba kwa mwanaume mwenzie? Eh? Ushawahi kuona wapi mwanaume anajitamba kwa mwanaume mwenzie?
Huenda ni milango ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu kaamua kumsaidia kumpa Baba Levo kwa kupitia Diamond.
Sasa ndo pale ninaporudi, jiulize kwa nini kaanza na nchi ya kwanza na sio hizi zingine.
Yes.
Ukilipata hilo jibu basi hapo utakuwa ushatia tiki.
Kwanza mimi nashangaa.
Umetisha sana. Ehe, na unamwambiaje Baba Levo?
Kwanza mimi nashangaa Baba Levo ni mdudu gani? Anaruka au anatambaa? Eh? Kwanza nilikuwa simjui. Kwanza nimemjua kupitia hii juzi na kiki yake kuhusu kusema wasanii. Eh? Kwanza mimi namshangaa. Anamjua nani zaidi ya baba na mama nyumbani? Mimi simtambui Baba Levo, ndo juzi ndo nimeanza kumgundua. Eh? Ndaanza kuangalia kwani anafanya kazi gani?
Mheshimiwa diwani huko, kwa diwani huko Kigoma.
Diwani wapi? Kwani nikafukuzwa? Kafukuzwa kama mbwa. Eh? Hana sifa za kuwa diwani. Kwanza hana sifa ya kuwa kiongozi yoyote yule. Na ndio maana yupo anazura zura tu, anatafuta kiki mara kaenda Dubai. Hebu achane na sisi, sisi ndo tunaendelea na mambo yetu Bongo. Sisi ndo tunaendelea na mambo yetu ya Bongo Movie. Kwa hiyo yeye atuache tuendelee na safari yetu. Hapo hajui maana ya sanaa, hajui masuala ya wasanii waigizaji. Eh? Yeye ni mziki, hapo mziki wenyewe hajui, ndio maana atapatapa. Angekuwa anajua mziki, angekuwa leo kama kina Diamond, kina Alikiba, kuna nani Barnaba, lakini yeye yupo yupo tu. Sasa.